Na mtu, huenda hata huyo mtu yuko hapa. Ninajua ya kwamba moyo wako unaumia ama moyo wake unaumia. Ninajua ya kwamba umesikiliza, tumeambiwa ya kwamba na tukaweze kupatana ili kwamba maombi yetu yakafike juu mbinguni. Ambia tu Mungu ya kwamba naomba ukaniumbie moyo wa kutafuta amani. Naomba tu hii huduma uliyoweka ndani mwangu, Bwana, ikaweze tu kunisaidia. Hii huduma ya upatanisho ikaweze tu kunisaidia. Karibu waimbaji, karibu waimbaji. Tunapomlilia Mungu, tunapomwambia Mungu ya kwamba siku ya leo ni siku ya moyo wangu kuwa na amani, ni siku ya mimi mwenyewe kutafuta amani kwa bidii, ni siku ambayo nataka yule jirani yangu ambaye hatuongeange tukaweze kuwa na amani. Yule jirani yangu ambaye tulikosana, najua ya kwamba ni yeye ndiye aliyenikosea, lakini leo natangaza amani. Nikitoka hapa niende nikaongee naye, nikitoka hapa niende nikazungumze naye, tukaweze kutafuta amani, kwa sababu imefika ni wakati moyo wangu umeugua, moyo wangu umekataa, sasa umechoka. Sitakaa na huu uzito wote, sitakaa na huu ugumu wote, nataka sasa amani. Ambia Mungu nataka amani, moyo wangu ukatangaza amani, moyo wangu ukaonyesha jamii amani, moyo wangu ukaweze kupata amani. Wapo waliokosana hata na wazazi, wapo waliokosana hata na mandugu, wako ambao hawaelewani, wako ambao hata na wachungaji hawaelewani. Leo hii ambia Mungu ya kwamba mimi nataka amani, nimechoka na huu mzigo, umekuwa ni mzito kwangu, mimi nataka amani. Nisamehe pale ambapo Baba nimekosa kutafuta amani, maana huenda nimefanya dhambi ya kutotenda. Bwana ukanisaidie siku ya leo. Tumekotokana ya kwa katika jamii ambazo hazikuwa za kutafuta amani, jamii ambazo zilikuwa ni za chuki, jamii ambazo zilikuwa ni jamii mbaya, lakini leo hii tunakataa hiyo damu, tukitangaza amani ya kwamba tutatafuta hiyo amani usiku na mchana. Amani itakuwa sehemu yetu, amani itakuwa katika watoto wetu, amani itakuwa katika kanisa letu, amani itatuzingira. Amani ile uliyotupa Bwana, acha na ikashuke, acha na ikazingire kila mmoja Bwana, nikitangaza ya kwamba na wote waliokosana, na wote ambao hawajapatana, na wote ambao hawaelewani, Yesu, achilia karama hii, achilia huduma hii, achilia amani ndani mwao Bwana, achilia amani ndani mwao Mesaya, kwa sababu wewe ni Mungu, usituache Baba yangu. Tunajua ya kwamba tumekuwa wakosefu, tumeweza kwenda kinyume na amani ambayo ulituachia. Leo tunatangaza ya kwamba unaenda kutupea amani. Asante Yesu. Waebrania. Asante Jehova. Waebrania, sikia hii. Sikia hii Waebrania mlango wake wa 12 mstari wa 14. Maandiko yanasema ya kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. 15. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Bwana anasema ya kwamba tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, kwa sababu kuwa na amani hilo ndilo jambo pekee ambalo litatufanya tumuone Bwana. Kuwa na amani ndani ya moyo, kuwa na amani na jirani, kuwa na amani na wachungaji, kuwa na amani na washirika wenzako, kuwa na amani na mume wako, kuwa na amani na mke wako. Hilo tu ndilo ambalo litakufanya ukaweze kumuona Bwana. Pasipo kuona amani hatuwezi tukamuona Bwana. Tunaambiwa ya kwamba Mungu ni upendo. Tusipokuwa na amani iletayo upendo, hatuwezi tukamuona Mungu. Ambia tu Mungu, mimi leo hii naanza kutafuta amani. Najua wote niliokosana nao, hata wale ambao mimi nimewasahau.
Kuwa na amani. Mimi sitaweza kukaa na watu ambao nimechukizana. Nitatafuta amani, tupatane, ili kwamba tukaweze kukuona wewe. Ambia Bwana unataka kumuona, ukatafuta amani ukamuone. Fungua tu kinywa chako, ambia Bwana ya kwamba mimi nataka nikuone Yesu, mimi nataka nikuone wewe. Umeniambia ya kwamba sitakuona pasipo amani, sitakuona pasipo kupatana, sitakuona pasipo upendo, maana wewe ni upendo. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, ambaye umetupa amani, ambaye umetupa upendo, ambaye umetushirikisha katika upatanisho wako uliyekaa ndani mwetu. Umesema ya kwamba Baba tutakupitia kwako ili tukamuone Mungu. Achilia amani yako tena katika wale ambao Baba wamekuwa vikwazo kwetu. Achilia amani kwa mioyo ya wale ambao wamekwazika kwa sababu yetu Bwana, ambao hawataki kutuona, ambao wamekasirika kwa sababu yetu Bwana. Sisi tunatamani Yesu kukuona Jehova. Leo hii Bwana, kanisa likajawe na amani kwa waliofika na wasiofika. Tunatangaza amani ya kwamba ukaachilie, ukaachilie sasa, ukazingire sasa katika kila kona amani yako Bwana. Tunatamani maombi yetu yakafike kwako Yesu, lakini hayawezi yakafika kwa sababu ya kutokuwa na amani, kwa sababu ya kutopatana sisi kwa sisi. Tusaidie, saidia hata taifa letu la Kenya Baba, achilia amani hata kwa viongozi Bwana. Leo hii Baba yangu, hata ukasababishe na waliopitana Yesu, hata katika jamii wakatafuta amani, kwa sababu ni huduma uliotupa leo Bwana, uliotupa wote Jehova. Achilia hiyo amani, achilia amani Yesu, amani ile ambayo ulitupa hata ikajae mioyoni mwetu Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Mtakatifu, asante Mungu mwema. Natangaza amani hata ndani ya nyumba yangu, natangaza amani hata pale ninapofanya kazi, natangaza amani kwa majirani wote Bwana ninaokaa nao Baba, achilia amani mahali pale Yesu, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa wewe ni upendo, tukajae na upendo ili kwamba Baba tukaweze kukuona. Asante Mfalme, asante Jehova, asante Mungu mkuu. Uinuliwe Bwana na uabudiwe, kwa kuwa wewe ni mwema.